Mzozo umeibuka katika bunge la kaunti ya Embu baada ya wawakilishi wadi upande wa wachache kutoka bungeni humo kupinga ripoti kuhusu mabadiliko katika kamati za bunge. Walisema kamati ya uchaguzi haikukutana ipasavyo kuafiki mabadiliko hayo. Kiongozi wa wachache Ngari Mbaka aliwaongoza baadhi ya wawakilishi hao kuondoka ukumbini kupinga uamuzi wa Spika Josiah Thiriku. Walidai ripoti hiyo iliandaliwa kwa siri ili kuondoa wapinzani wa serikali ya kaunti katika kamati. Spika Thiriku naye alitetea ripoti hiyo akisema iliwekwa saini na wajumbe wanne kati ya wanane wa kamati ya uchaguzi. Mwakilishi wa Makima Philip Nzagi alidai serikali haikuingilia shughuli za bunge.
As the people are agitating the division of the mountain from the Mount Kenya West, Mount Kenya East, I want even again to pronounce that even Embu County needs to be subdivided. We really need to reconstitute even Embu County. We have the Embu County and the Mbeere County, because from where I sit, even from this interview, you can see the marginalized Mbeere community are the people that are being pushed from their strong committees so that the government can have its way.
Whatever is happening now in that assembly is illegal and it is not in order and it should be inafaa iwe tukatae nayo kwa maneno ngumu sana, tuseme ya kwamba we are not part of it. Na kama hii ndio mambo itaendelea kwa hii assembly na ndio itaendelea kwa hii serikali, nasikitika ya kwamba kusema ya kwamba hakuna mambo mazuri itapatikana na mambo mabaya itaendelea kuonekana kwa hii assembly.
I would really ask you to instruct your leader of majority to actually follow the procedure. He has the majority in the selection committee.
There was no any sitting by the committee to transact any business that is taking place in the assembly. So we therefore call the Honorable Speaker and the honorable members not to take any action.
Kufikia hapo ni tamati ya mbio ya KTN.